Nataka tuombe kwanza kabla tuondoe hivi vitu. Mnakuwaga na tabia, tunashare habari, tumezungumza mambo mengi, mnapost kaeneo hivi tu. Kwa hiyo message guzima haguendi hewani. Sasa nataka niwaambie kabisa jambo hili, balozi ni mchungaji. Mimi Mungu ninayemtumikia ana nguvu, nikitamka kitu kinakuwa. Kwa hiyo usipoipeleka hewani hii, nataka nikwambie miezi mitatu unakosa habari. Yaani miezi mitatu channel yako inakosa habari, au unapost vitu hamna mtu ana view. Unapost kitu ni unajiangalia wewe tu na watu wenu wa ofisini kwenu. Funika macho tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku njema ya leo. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kuinua vipaji ambavyo umeweka juu ya watoto wako. Tumewaita waandishi wa habari, tumeshare nao habari hizi Mungu, ili wawaambie ulimwengu. Najua katikati yao wako wabishi ambao Mungu ana tabia, wanachukua habari ya saa zima au nusu saa wanapeleka dakika mbili, hata ujumbe haujulikani. Ninatamka Mungu, yoyote atakayejifanya kukatakata hizi habari ili zisiende kwa ukubwa, akose kazi miezi mitatu, au channel ifungiwe, au anavyolipia TCRA kule isahaulike malipo aliyolipa, kwamba aliwahi kulipia ionekane hajawahi kulipia hata mara moja, ikamatwe, ifungwe, isiweko tena. Asante kwa sababu hawatafanya hivyo, na ndio maana habari hizi zitaenda sana kwa watu. Zaidi ya yote Mungu, ninawaombea waandishi wa habari Mungu, ninayajua maisha yao. Mungu, hawa vijana ni wasumbufu. Hawa vijana wamekuwa wakizitumia hizi mic Mungu, ninajua mbinu zote. Nilikuwaga nayo ile Masanja TV, na wajua hawa vijana Mungu. Ninaomba uwasaidie vijana hawa wakujue wewe. Wakikujua wewe Mungu, dunia hii imebadilika. Mungu wangu na baba yangu, ninakurudishia sifa na utukufu kwa vijana ambao hawalali. Kuna vijana hawalali usiku Mungu, wanakula usiku kucha, wanajifanya wanatafuta habari, kumbe wako kwenye matukio ambayo sio ya kutafuta habari. Nyumbani wengine wana wachumba wao hapa wanaishi bila ndoa, wanaishi nao kinyemela nyemela. Wengine wanakaribia kufungishwa ndoa za mkeka. Bwana Yesu, wasaidie vijana hawa waingie kwenye ndoa ambazo Mungu umeziruhusu. Asante kwa sababu utawatetea, utawatunza na kuwafanikisha kwenye mipango yao. Nimeomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Semeni amen. Amen. Mwenyewe wakati najiunga kuigiza, fomu nilinunua kwenye kundi la Doki. La kwanza kabisa kwenda kwanza nilichukua 5,000, tena ilikuwa 5,000 ya sister, alikuwa nimetumwa kuuza nguo. Nikaichukua ile 5,000 ya sister na hamu ya kuigiza, nikanunua fomu 5,000. Mpigie Doki hapa akataa. Sasa ukifanya hivyo unapata watu, na sisi tulikuwa wengi, tulienda pale siku zile panaitwa Free Center Ilala. Palijaa watu buku tano. Sembuse hii tungefanya buku tano nani angekataa? Lakini kwa sababu hii sio biashara, hii ni huduma, ndio maana tumesema hakuna malipo yoyote. Njoo unakuja unafanyia, hebu angalia eneo lilivyo. Nyinyi wenyewe mnaona, mmeogopa hadi kuingia na viatu. Carpet amazing inabonyea. Hamna biashara hapa, hamna kuchajiwa, hamna kulipishwa. Kwa hiyo hatufanyi biashara. Point yangu nayosema, Biblia inataja kwamba mtu akiwa na kipawa ni Mungu anaweka ndani ya mtu ili kimpe faida, kibadilishe maisha. Nyinyi ni mashahidi, hata tukibumbisha bumbisha maneno hapa, nataka nikwambie, ukipewa kipawa iwe cha kuimba gospel au cha kufanya chochote kitu cha tofauti na wengine wanachoweza kufanya, hicho kitu kinakutambulisha, kikikutambulisha. Kuna watu wakisema asante kwa kuja wanabananisha na milioni. Sasa wewe mwanangu hapo bado unakaa chumba cha 2000 bao, si unahama unakaa ushuani. Kwenye maisha ni lazima tuongee. Whether ni tunajibishana au hatujibishani, kuongea ni mnaongea. Kwa hiyo mimi sielewi kwa nini unasema tunajibishana. Mimi ukipita kwenye akaunti zangu za mitandao ya kijamii, mimi naongeaga na watu wangu, kwa sababu ukumbuke wale mimi kwangu ni washirika. Yaani wale mimi ni washirika, mimi mchungaji wao. Kwa hiyo mtu anaongea na washirika wake. Kwa hiyo ukiona mimi naongea na mtu pale, ni mtu anaongea na washirika wake. Ndio maana story zangu mimi nazoongea nao nisikie kulingana na hicho kitu alisema, ndio nitaenda pale chini yake nimjibu. Kwa hiyo sio kwamba tunajibishana, ila uwaga tunaongea mimi na washirika wangu kwenye mitandao ya kijamii. Mimi na enjoy sana hiyo life.
Unaumia sana mtu akiulizia masuala ya DNA ya mtoto.
Na enjoy, kwa nini niumie? Na hata mimi usiona nimeandika pale juzi nikaambia pia tunaanzia story kwenye hiyo. Sana umia nini mwanangu kwa mfano? Alafu leo tuongelee habari ya Koa. Leo mimi mnaniona mchungaji, lakini si mnajua mimi nimeokoka tu juu kwa juu. Mimi nilikuwa sio mlokole tangu nimezaliwa. Nimeokoka ukubwani. Kwa lugha nyingine, kuna mtu atakuja hapa hajawahi kuokoka, lakini ana kipawa. Akifika hapa, Mungu mwenyewe anajua umuhimu wa watu kwa majira na nyakati. Kupitia hii platform kuna watu watamjua Mungu kutoka kwenye hii Koath Music. Kutoka kwenye Koath Music tutaenda kuhudumu sehemu huko, kuna watu watamjua Mungu kwa ajili ya huduma ambayo vijana hao watafanya. Kwa hiyo watu waelewe ya kwamba hapa hatubagui dini, hatusemi uwe umeokoka hujaokoka. Wewe njoo ili mradi unahisi ndani yako una kipawa na unaweza kumwimbia Mungu nyimbo za Injili. Njoo ukikubaliana na utaratibu wa hapa, kwa sababu sisi hatuwezi kuinuka hapa utegemee eti kabla ya kuimba tunywe kidogo ndio tuimbe. Kama unakunywa si hatutakunywa. Au utegemee utafika hapa kwenye maspika sijui utapiga chita kichita. Hapa gospel. Maono ni Mungu anawekaga kwa watu kwa wakati maalum. Kwenye ulimwengu wa roho ni tofauti sana na kwenye ulimwengu wa mwili. Kwenye ulimwengu wa mwili unajiamulia nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu anaachilia maono kwa wakati. So huu ndio wakati wa Bwana ambao alikusudia kuweko na maono haya. Na ndio maana unaona hatukurupuki, yani unaenda step kwa step, step kwa step. Lakini kwamba labda tunafikiri ni kwa sababu labda tunaona huu wakati sijui labda ndio tutapiga hela nini nini. Wengi sana watakuwa na hiyo akili ya kufikiria hivyo. Cha kwanza waanze kufikiria kwamba lengo letu kubwa ni kuhubiri Injili kupitia uimbaji. Na haya maono Mungu ameweka kwa mtumishi wake hapa, naye akaona sawa sawa, ngoja niyafanyie kazi kwa huu wakati. Na kwa sababu ni kitu cha kimungu, na ndio maana tumewaita na nyinyi waandishi wa habari, tusaidieni kuwaambia watu. Kwa nini? Kwa sababu huko mtaani nyinyi hapa mna ndugu zenu kibao, mnajua ni waimbaji. Leo ukienda kila studio utasikia kuna mtu yuko pale anabembeleza producer. Msaidie bwana nirekodi, msaidie jamani, nishikeni mkono. Hata nyinyi mmesikia watu wa namna hiyo. Mna marafiki ambao wamewaomba support ya kurekodi. Ni kwa nini? Kwa sababu wana vipawa, hawana hela. Umeelewa? Sasa kinapotokea kitu cha namna hii, ndio maana tumesema kiwe bure, lakini tumeweka form ziwe online, lakini ziwe pia zinaweza kupatikana hard copy, ili kusiweko na mtu anasema sina smartphone, siwezi kupata form. Aje aonyeshe kile ambacho Mungu ameweka ndani yake, apate connection, maisha yaanze. Hiyo ndio target yetu. Yote ambaye anadhani ana uwezo wa kuimba aje kwenye audition. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Vido, kuna watu wana vitu ambavyo hata hawajijui kama wanavyo. Ukija kwenye audition, ndio maana umeambiwa one of judge ni huyu hapa na wengine watakuweko. Unakuja unapiga vocal, alafu ukiwa unaweza utapewa nafasi, huwezi tunakuaga. Umeelewa? Na nataka nikwambie kwa msisitizo pia kwamba unapozungumza kwa habari ya mtu akiimba inaweza ikampa nafasi ya kufanikiwa, ya kutoka kwenye maisha. Ndivyo Biblia inasema. Biblia inasema kipawa ni kito cha thamani, kigeukapo kinaleta faida. Kwa hiyo mtu unaimba muziki, kwani si mnaona leo waimbaji leo wanakula mialiko, wanakula mapipa. Mimi nimeongozana kama mwezi uliopita nimeongozana na Dr. Ipiana Rema Simfuko, tumeenda Marekani kwenye huduma. Wakipata mialiko hiyo ya Marekani inaongeza exposure, wakirudi hapa nyumbani, wakienda kule wanatengeneza marafiki wapya wanaosupport huduma zao na vitu vya namna. Kwa nini tufiche fiche kwamba eti kwani unafikiri hapa ukija uimbe utoke ndio unaongezeka kuwa maskini? Never. Unaimba, unapata nafasi ya kufanikiwa, watu wanakujua, mnapata mamialiko, maisha yanaboresheka. Hiyo ndo point yangu.
Huoni sasa unaifanya biashara na baada ni swala la kiroho, kwa sababu hata nyinyi mmesema fomu mziuzi ni bure, kwa mnamhitaji mtu yoyote ambaye ana wito, mnamhitaji mtu yoyote ambaye mwenye kipaji, lakini na sio wito.
Yes. Yes.
Hamuoni kama mnaifanya kuwa biashara zaidi, badala ya kumwimbia Mungu iwe ni swala la kiroho, swala la kujitoa, usiwe kitu cha kibiashara?
Sasa hapo okay. Number 1, kuonyesha sio kitu cha kibiashara, ni hatuuzi form. Yaani ni mtu anatoka alikotoka na anafika hapa, vitu viko on set. Kwa hiyo hapo umeshaona kabisa sio biashara. Ingekuwa biashara, wewe umeona audition kibao, si tungeuza form? Kwa nini tungeuza form hapa tungeshindwa nini kuuza? Yaani kwa tukio kama hili. Kwa nini mtu ashindwe kununua form? Tuseme tu yani form inauzwa 5,000. Hapatoshi hapo. Mimi mwenyewe wakati najiunga kuigiza, form nilinunua kwenye kundi la Doki. La kwanza kabisa kwenda kwanza nilichukua 5,000, tena ilikuwa 5,000 ya sister, alikuwa nimetumwa kuuza nguo. Nikaichukua ile 5,000 ya sister na hamu ya kuigiza, nikanunua fomu 5,000. Mpigie Doki hapa akataa. Sasa ukifanya hivyo unapata watu, na sisi tulikuwa wengi, tulienda pale siku zile panaitwa Free Center Ilala. Palijaa watu buku 5. Sembuse hii tungefanya buku 5 nani angekataa? Lakini kwa sababu hii sio biashara, hii ni huduma, ndio maana tumesema hakuna malipo yoyote. Njoo unakuja unafanyia, hebu angalia eneo lilivyo. Nyinyi wenyewe mnaona, mmeogopa hadi kuingia na viatu. Carpet amazing inabonyea. Hamna biashara hapa, hamna kuchajiwa, hamna kulipishwa. Kwa hiyo hatufanyi biashara. Point yangu nayosema, Biblia inataja kwamba mtu akiwa na kipawa ni Mungu anaweka ndani ya mtu ili kimpe faida, kibadilishe maisha. Nyinyi ni mashahidi, hata tukibumbisha bumbisha maneno hapa, nataka nikwambie, ukipewa kipawa iwe cha kuimba gospel au cha kufanya chochote kitu cha tofauti na wengine wanachoweza kufanya, hicho kitu kinakutambulisha, kikikutambulisha. Kuna watu wakisema asante kwa kuja wanabananisha na milioni. Sasa wewe mwanangu hapo bado unakaa chumba cha 2000 bao, si unahama unakaa ushuani. That is my point.
Sasa kwenye hilo hilo, inatoa nafasi kwa mtu yoyote. Wewe una kanisa, una waimbaji pia.
Yeah. Yeah.
Haitakuwa ndo fursa ya waimbaji wako kuja hapa. Na vipi kwa waimbaji ambao wako kwenye kwaya nyingine, na nyingine itakuwa ni record, itakuwa ni label Yaani kwamba mtu akiwa hapa anakuwa chini ya usimamizi wa hapa, atakuwa hana uwezo wa kwenda kufanya shughuli nyingine mpaka ruhusa itoke hapa.
Okay.
Yaani inakuwa kama hizi labels za muziki nyingine ambazo za kidunia tunavyoona.
Hapo hapo kwenye kujazia swala la video, natamani kufahamu pia baada ya kuipata hii kwaya consistency itakuwaje?
Okay.
Kwa sababu kwa watu ambao wanafuatilia gospel music, kipindi cha nyuma tulishakuwa na Glorious Worship Team ambayo ilileta watu wengi wazuri, wakina Angel Benard, wakina Paul Clement, wakina Top Base, wakina Ima Gripa, wengi wazuri, lakini ghafla tukaona timu ikaja kama vile ikafa tena haipo.
Paul Clement. Yeah. Yeah.
Tunaona wale kila mtu anafanya kazi kivyake. Consistency itakuwaje? Na je, baada ya kuipata kwaya tayari kwaya sasa imeshaundwa kutokana na audition, kwa mwingine ambaye atakuja kuhitaji kujiunga na kwaya, utaratibu utakuwaje?
Okay. Jambo la kwanza niseme hivi, nisisitize tena. Ndiyo maana kwa kuondoa kujuanization, hapa kuna majaji sio wabongo, ni wa majaji wanasikiliza tu uimbaji. Umenielewa? Hiyo itasababisha ukiwa unatoka kanisa ambalo Masanja anaongoza, upige punch za kumfanya yule
Sianqoba.
Sianqoba aelewe. Maana kwanza Masanja sio jaji, hapa hamna mchungaji yote jaji. Umeelewa? Kwa hiyo kiwango chako ndio kitakufanya uweze kufanikiwa. Na niwatoe wasiwasi watu waelewe kwamba tunapozungumza kwa habari ya Koath Music haiko hapa ili kuididimiza kazi ya Mungu, ipo kuhakikisha kazi ya Mungu inaendelea. Kwa lugha nyingine, wanapokuja waimbaji kutoka maeneo tofauti, ili mradi waje wauone utaratibu, kwa sababu kama Koath Music kuna utaratibu wa muda wa mazoezi, tuna mialiko ya huduma. Sasa ili huyu mtu anayekuwa pamoja na Koath awe anaweza kufit kwenye utaratibu ambao Koath imejiwekea. Na nyinyi ni mashahidi, mkiona hili eneo liko hivi, sio biashara ya jana na leo. Manake hii investment ilianza siku kadhaa nyuma, mchakato. Watu wameenda South Africa kuzungumza nao majaji, sio watu wa kuwapigia simu, wameenda kukaa, ni vitu vimetake time. Kwa hiyo watu walikuwa wanajipanga. Same thing hao vijana tukiwapata, kuna mchakato wa kukaa nao, kuwafundisha vile ambavyo tunafanya nao kazi, alafu kuna ruhusa ya kwamba ukisikia utaratibu wetu hauwezi, hata kama umeshinda unasema asanteni na kwa elimu nasi tunakushukuru. Kuongelea swala ambalo umeuliza, Mchaga OG, umezungumza kwa habari ya vile ambavyo kundi umetolea mfano kama GWT walikuweko na sasa hivi hawapo tena wanarudi, hawapo tena wanarudi. Uzuri wake bosi wa GWT yuko hapa mkubwa mabisa. Niwaambie kitu kilichosababisha au kinachosababisha hizi timu zinazotengenezwa kubwa zifike wakati zishindwe kuendelea ni hela. Umenielewa sijui? Ni hela, hawana kitu. Director ana mzigo. Umenielewa sijui? Director ana mzigo wa kuendesha hii Koath Music, mzigo upo. Niwaambie ni vitu vya kawaida kabisa. Angalieni setup. Hii setup iwaonyeshe kwamba these people are not joking. Hao watu wanamaanisha, wanajua wanachofanya. Yaani mtu akate ticket ya kwenda South Africa kuongea na jaji, kurudi hapa. Hapa kuna waimbaji wangapi hapa mjini? Tungeweka hao. Simamia hapa mwanangu wa jaji kwa nani angekataa? Singewezekana hiyo. Lakini kwa kuonyesha kwamba tumejipanga, na ilibidi kwanza tuanze kufanya gharama kubwa kuweka vitu, lakini kwenda kuzungumza na majaji. Hii inaonyesha kwamba tutakapoanzisha hilo kundi, uhakika wa kufanya vizuri kwa muda mrefu ni mkubwa, kwa sababu hatutarget tu Tanzania. Tunatengeneza timu ya kuhudumia ulimwengu. Biblia inasema enendeni ulimwenguni kote. Maana yake kutoka mbinguni tushapewa visa ya ulimwengu mzima. So tunatengeneza timu ya kuhudumu ulimwengu mzima. Ni mwimbaji gani atakimbia hapo? Yaani watu waelewe Koath Music sio kanisa. Umeelewa? Sio kanisa. Hii ni timu inayosukwa au ni kwaya kubwa inayotengenezwa kwa ajili ya kuhudumia ulimwengu mzima. Inazo taratibu. Sisi hapa kwenu na nyinyi waandishi wa habari hatushei taratibu za Koath Music. Taratibu za Koath zitatajwa kwa wale ambao wameshinda, tuwaambie utaratibu wetu 1, 2, 3, 4, uangalieni. Mnafikiri mnaweza kuendana na utaratibu huu? Lakini kwenye audition tunawakaribisha, wakija ndio wataona utaratibu. Lakini hatuna maana kwamba tuna shida mtu akitoka sijui kwenye kanisa fulani, sijui akitoka, si hatuna shida na mtu, hatuna shida na dhehebu lake. Tunataka watu waje waonyeshe kipaji, wakishinda tutawapa utaratibu wa Koath Music, unafanyaje kazi, tuna rekodi lini, target yetu ya kufanya matamasha, mifungo, unajua kuna mifungo, lakini kuna training tour, unaelewa, mnaenda huko Birmingham, umeelewa? Mnaenda Antananarivo kupasha mazoezi na vitu vya namna hii. Mtu ana uwezo huo. Na moja ya vigezo ambavyo ni lazima Hivi hivi hata director hajaniambia, lakini mimi nataka nikwambie tu kama siri. Kigezo cha kwanza ni lazima uwe afya yako inaruhusu kupanda ndege, kwa sababu kuna ruti nyingi za mwewe. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na kupanda ndege, yani utapunjika.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.